Shalom, shalom, shalom. Mwana kondoo ameshinda. Jina la Bwana libarikiwe. Naam, ndugu mtazamaji, karibu tuweze kujifunza mambo mawili. Moja ni dini na dhehebu. Dini, dhehebu, na jambo la pili ni wokovu. Jambo la pili ni wokovu. Dini na dhehebu. Dini na dhehebu ni njia au mpango wa mwanadamu wa kiimani wa kumtafuta Mungu. Japokuwa unaweza ukawa huo mpango au hiyo njia ikawa ya kweli au ya uongo. Kwa hiyo ni njia, dini na dhehebu ni njia au mpango wa kiimani wa mwanadamu wa kumtafuta Mungu ambao unaweza ukawa wa kweli au ukawa wa uongo, ambao mwanadamu anaamini umetoka kwa Mungu. Anaamini unatoka kwa Mungu, ambao mpango wake, hiyo njia yake inahitaji juhudi za mwanadamu pia, ili kumwezesha mwanadamu kumtafuta na kumwona Mungu au kumfikia Mungu. Kwa tumeshaona kuna dini nyingi, kuna madhehebu mengi, lakini hiyo ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Hiyo dini au dhehebu inaweza kuwa la kweli au likawa la uongo. Hivyo basi, zipo dini za uongo ambazo wanadamu wanaamini, lakini mwisho wake ni kupotea. Na tena ipo dini ya kweli ambayo wanadamu wanatakiwa kuiamini. Ilikuwa ni dini na dhehebu. Atazame wokovu. Wokovu ni njia au mpango wa neema ya Mungu au ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa mwanadamu ili aweze kumfikia Mungu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu na si kwa mawazo au njia ya kibinadamu. Kama tulivyotafuta leo njia zetu mbalimbali, ndio maana dini ziko nyingi na dhehebu ziko nyingi ambazo njia zile za kweli au zikawa za uongo. Lakini zingine nyingi ni za uongo ambazo ndio maana watu wanabuni kila vitu vya kufanya ili kuonekana ni Mungu anafanya, lakini si kwamba ni Mungu anafanya, bali tu wana shida zao binafsi. Wajibu kuwateka watu kwa kila namna. Na watu wengi wameshakubalika kutekwa na hizo dini au dhehebu kulingana na mambo ambayo yanatendeka katika dini zao au madhehebu yao. Lakini kumbuka, ipo dini ya kweli ambayo ni wokovu. Wokovu ukiwa nao, hii ndiyo dini ya kweli ambayo ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu mwenye dhambi, kumtafuta mwanadamu ambaye maisha yake yamejaa misukosuko na shida. Huu ni wokovu ambao wokovu huo unaupata kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu. Hivyo basi, hakuna wokovu wa uongo. Hakuna wokovu wa uongo kwa Mungu, bali wokovu wa Mungu uliofunuliwa kwa